Yo, yo, what's up? Inakuaje? What's a quick luck everybody? I hope mmekaa, mmechill, mmetulia mkitazama Sajabe TV. Bana, hii hapa ndio the trendings ya Sajabe TV na mnyama mkali Digga the Future, iconic himself Toto Swag is in the building. Kwenye Instagram napatikana kama Digga the Future, lakini pia kwenye Facebook napatikana kama Digga the Future. Leo nakusogezea zile story mob ambazo zimetrending. Bana, story namba moja ni kuhusiana na mama mzazi wa mwanamuziki maarufu duniani na yeye anafahamika kama Diamond Platnumz. Mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Bisanda maarufu kama Mama Dangote, amepongeza hatua ya kijana wake kununua ndege binafsi, yani private jet. Mama Dangote ambaye hivi karibuni ametoka kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ametumia Insta story yake kutoa pongezi hizo pamoja na kumshukuru Mungu kwa jambo hilo kubwa alilomfanyia mwanaye. Aliandika hivi: Alhamdulillah, Mungu ni mkubwa, leo hii unamiliki ndege. Na maliza pale kwa kummention Diamond Platnumz. Ameandika hivyo Mama Dangote kwenye Insta story yake. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni kupitia mahojiano yake na kituo kikubwa cha television na radio cha DW ya Ujerumani, alithibitisha kwamba amekwisha nunua ndege yake hiyo binafsi. Na kwenye mahojiano mengine miezi miwili iliyopita akiwa nchini Ivory Coast, alisema kwamba ndege hiyo itatua nchini kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu. Bana, story nyingine ambayo ime make headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vijana ambao walifikia hatua ya kumpiga makofi mbunge wao na kumwagia maji, kumtukana and stuff like that. Bana, hiyo story imetokea nchini Ghana ambako vijana wenye hasira kali nchini humo katika eneo la Suame wamempiga makofi, kumtukana pamoja na kumwagia maji mbunge wao aliyefahamika kwa jina la Osei Kyei Mensah Bonsu kwa kile walichokieleza kwamba licha ya kuwakilisha vyema bungeni lakini hatimizi ahadi zake za kurekebisha miundombinu ya barabara. Osei Kyei Mensah Bonsu ni mbunge wa chama cha New Patriotic Party, yani NPP. Alikuwa katika eneo hilo akizungumza na wananchi juu ya mahitaji yao ikiwa ni pamoja na miundombinu duni ya barabara. Mbunge huyo alisema kuwa hana wasiwasi kwa kile kilichotokea kwa sababu vijana wangefanya hivyo hivyo kwa afisa yeyote wa serikali na sio yeye peke yake. Alimaliza kusema hivyo Bonsu. Yes. Yes sir, hizo zilikuwa ni baadhi ya story ambazo zime make headline na kutrend sasa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi jukumu langu litakuwa ni kukuletea hizi story ambazo zinakuwa zina make headlines kila zinapokuwa zinatoka. Usisahau pia kupita kwenye mitandao official ya kijamii ya Sajabe TV kwenye Instagram kule tunatumia kama Sajabe TV. Tutaluka na maoni yako pia kuona kitu gani tunabidi turekebishe, wapi tunakwama and stuff like that. Mimi naitwa Digga the Future, Instagram kama Digga the Future, Facebook pia kama Digga the Future. Hii hapa ni Sajabe TV, don't go anywhere. Ciao.